Karibu sana.
Sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Mimi ndio nimekuja. Mamu ako wapi? Mamu wa nani? Wa Rehema.
We ni nani?
Mi nilikuwa bwana Rehema.
Mm.
Ah.
Nilikuwa najua unakuja.
Ah, kuwa najua nilikuwa nimekuja kutembea.
Oh, ametoka ameenda kwa chama huko.
Mm. Mm.
Mm.
Nilikuwa nataka kuongea na yeye.
Mm.
Nijue Rehema alienda wapi.
Ah, Rehema alienda Saudi Arabia, hakukuambia?
Mbona sikuambiwa?
Sasa mi hiyo maneno sijui. Juu mimi nimekuja huku juzi na nikasikia alienda.
Mm. Ah,
Ama nimpigie simu.
naweza mpigia simu ama naweza mpigia.
Nipigie auntie.
Nakuwa na namba yake.
Eh?
Naweza mpigia ama tu mpigie, niko na namba yake.
Mm. Na si umpigie basi kama uko na namba yake akuje.
Mm. Mbona sikuambiwa kwa nini?
Sasa alipata kazi ya ghafla.
Mm.
Haikuwa imepangwa. Akapata hao watu wa kumsponsor wakamshughulikia akaenda.
Na walileta umang'aa kavara sponyo.
Kwani alikuwa mang'aa?
Ah, si aliniacha juu ya John.
Alikuwa mang'aa na nini? Ati John?
Ah,
John mgani?
John tu mmoja, hukupewa story.
Ah, hapana mi sijui hiyo.
Mm, alikuwa anataka watu wa pesa mingi.
Mm.
Mi nikamwambia aende akakae huko.
Ah. Basi mngekaa tu muongee.
Alileta mang'aa, alileta umang'aa tukaachana na yeye.
Mm.
Mm.
Lakini hii maisha, mambo ya love ni ngumu sana. Kama huna pesa, si rahisi.
Mm. Sahii habari ya mama? Nimekuja kutembea kwako na huko. Ah, nimefika niko kwako. Sawa sawa. Ah,
Sawa, acha ni unaweza kunywa juice. Nikuwekee kabla madhe akuje.
ah.
Huyo ni kama mama yangu.
Oh, na wewe si mbaya. Uko fiti.
Yaje?
Naweza tu ongea.
Kuongea aje sasa?
Kuongea tu venye watu wanaweza ongea. Si wewe ni mtu mzima.
Hapana, bado sijakuwa mtu mzima.
Mm, uko sure?
Mm.
Naona tu uko mahali safi wewe.
Yeah.
Mm.
Sawa.
By the way, unaitwa nani?
Sasa kwani ha?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maggie.
Maggie.
Mm.
Kuna mzee?
Ya, bado sijapata mzee.
Kwa nini?
Sasa kwa nini si bado sijapata?
Mm.
Sijapata wa kunipenda.
Mm.
Aja, Muthoniwa.
Yes.
Auntie amefika.
Habari yako?
Mzuri sana.
Nani amekuonesha njia?
Ah, naweza kosa kweli kujua kwako.
Oh, karibu.
Ah, thank you.
Umekuja ukapata mrembo mwingine na amekupea chakula.
Mm.
Umepikia Muthoniwa chakula?
Nimemsaidia juice kwanza.
Mm.
Ndio tupike, hata hajakawia sana. Amekaa dakika kama 5 hivi.
Eh, okay.
Mm. Mm.
Karibu.
Thank you.
Tupike nini?
Tutajua tu chenye kitampigia.
Haya, sawa.
Mm.
Kwani kulienda aje? Msichana alienda wapi?
Mi nakwambia huyu bibi yako Rehema, ile mambo amenionyesha sielewi.
Mm. Mm.
Wakati ule mumeachana alikuja tena mbio mbio, ati amepata passport, anataka kuenda nje.
Ah. Mm. Mm.
Sasa mimi singekataa akienda.
Ah.
Si nikamwachilia, sijui alikuwa na wasichana wengine walikuwa wanaenda pamoja, sijui nini.
Ah.
Nikamwachilia akaenda. Juu aliniambia sasa amechanganyikiwa venye atarudi kwako.
Ah.
Kwako anaona aibu kurudi.
Ah.
John na yeye alimpata ako na bibi mwingine, sasa akachanganyikiwa akashindwa afanye nini.
Mm. Mm.
Si mimi nikamwambia basi kama yeye ameharibu maisha yake aende.
Mm.
Eh.
Ah. Sasa mi hata sijui niseme nini.
Mm.
Mm. Sijui. Sasa mi
Lakini wewe si wewe ndio ulikawia. Si ungemkujia?
hapana, mi sitaki mtu ananikula kichwa. Sitaki hata kidogo.
Mimi hata nafikiri nilikuwa nafikiri ni yeye unakujia.
Hii ilikuwa nimekuja tu kutembea nione nijue tu venye mnaendelea. Kwani tukikosana na yeye siwezi kutembelea ama? Mm.
Hapana, kukosana na yeye hujakosana na mimi.
Mm.
Na mimi kwa hii nyumba yangu nilikuwa nishakukaribisha.
Ah.
Kwa hivyo sikuwa na ubaya na wewe.
Okay.
Sababu wewe hujanikosea.
Ah.
Eh, sina ubaya.
Na huyu ni nani kwako? Ana.
Huyu ni mtoto wa dada yangu.
Mm.
Na ana mama na ana baba.
Mm. Mm.
Mama yake aliaga kitambo.
Mm.
Sasa huyu mtoto ni mimi nimemlea kutoka akiwa mdogo.
Mm.
Yaani nimemlea kama dada ya Rehema. Wamekuwa wote wawili pamoja.
Mm.
Na mwingine mkubwa lakini saa hii ako kazi.
Mm.
Nimewalea wote pamoja.
Mm.
Sasa ni wao wako kama masisters.
Mm. Na mbona sijawahi muona?
Huyu alikuwa job.
Mm.
Amemaliza shule, anakuanga na huyu ni mtu anajihusisha na maisha yake, si mtu wa kushinda kurandaranda.
Mm.
Ni mtu ako busy na mambo zake.
Mm.
Hata leo ni bahati tu umempata, ni vile leo aliniambia amechoka, akaniambia niache apumzike.
Mm. Akiwa hajaolewa.
Hajaolewa lakini mambo za wasichana huwezi ongea.
Mm. Mm.
Sijui kama ako na boyfriend, juu mara mingi anakuanga kazi.
Mm. Mm.
Sasa sijui, siwezi ongea mambo yake sababu yeye ni mtu amejihusisha na mambo zake, ako shughuli na mambo yake, sionangi akiwa na kwangi mtu wa kurukaruka kama aka kasichana kangu Rehema.
Mm. Mm. Anakaa mtu understanding. Mm.
Yeye ako sawa. Na isipokuwa ni yeye, yeye ndiye amenishikilia sana.
Okay. Mm. Mm. Haya anaonekana ni
Sababu akifanya kazi, alafu ni kama ni mtoto amejilea, ni kama yeye alijua aliachwa kitambo.
Mm.
Sasa akabaki anajielewa, yeye ananga mambo mingi.
So ako mature. Ah, ni boma yako tena naona nitarudi tena. Kama Rehema ameenda sasa nitafanya nini?
Oi.
Naona nitarudi tena.
Muthonua, unamaanisha
Nitaona nitarudi sasa nitafanya nini?
nini umeona tena?
Naona mimi ni mali safi. Naweza pita tu na yeye, si mbaya.
We, utaniita mama mara mbili.
Sasa hakuna otherwise. Itabidi.
Na Magi atakubali na venye Magi sijawahi muona na mwanaume mimi.
Ai, wewe unajua kwenye anashindanga, unashindanga na yeye.
Mi najua nakuanga kazi.
Ah, basi ni sasa utajuaje kama ameshinda job the whole day?
Na yeye akitoka kazi ni kurudi kwa nyumba.
So although siwezi mjudge saa hii, lakini naona tu ako sawa. Si kama Rehema.
Magi, hebu kuja.
Eh, sema auntie.
Huyu unamjua?
Hapana, simjui.
Hujawahi muona?
Mm-mm.
Huyu unajua ndiye alikuwa bwana Rehema sister yako.
Mi Rehema alishaniambia lakini hatujawahi patana na yeye, hatujawahi kutana.
Hamjawahi patana.
Mm.
Na sasa na alikuwa ameoa kazini yako. We na wewe utarudi uingie hapo.
Auntie, kwani kuna shida?
Ehe. Mimi kama mumeelewana sina shida.
Sasa Rehema yeye si alishinda.
Lakini sasa shida ni Rehema ni msichana wangu.
Mm. Mm.
Wewe bado ni msichana dada yangu.
Mm.
Nimekubeba kama mtoto wangu.
Mm.
Huyu kijana nampenda sana, ni Muthonua na hajawahi nifanyia madharau. By the way, huyu kijana amenisaidia sana. Hata kule madugu za Rehema wale wako nyuma, amenisaidia sana.
Mm.
Ni venye hamjawahi patana.
Mm.
Kwa hivyo ni kijana ninampenda kwa moyo wangu.
Mm.
Lakini watu wataongea aje?
Si waongee tu, waongee tu venye wataongea.
We auntie, kwani unajali mambo ya watu vile wataongea?
Maisha si yao, maisha ni yetu.
Na watu wa familia.
Lakini sasa Rehema alikuwa ashaachana na yeye kabisa.
Rehema ndiye aliharibu mboma yake. Rehema ndiye alienda kwa John akaacha huyu.
Mm. Mm.
Sasa venye alimuacha huyu Ben alinipigia simu akanielezea kila kitu na nikaita Rehema, na hapo venye Rehema aliharibu boma ndio sasa ametoka hii mambo ya kuenda ng'ambo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi siwezi sema Ben ni mbaya kwangu.
Mm.
Nilikuwa nampenda sana na alikuwa ananishikilia kama mama.
Mm.
Lakini sasa na baba Rehema akisikia hiyo maneno ama watu wa familia wakisikia hiyo maneno, si wataniona mimi nikiwa mzazi mbaya?
Hapana.
Hapana.
Iko hivi,
Hatutamwambia saa hii.
iko hivi.
Hatutaambia anko saa hii.
Baba saa hii hataambiwa.
Mhm.
Unanielewa? Si Rehema ashaenda, tushaachana ile. Mimi nilikuwa nimekuja by the way salamu.
Mm.
Nikapata mtu mzuri, tunaweza anza kuongea hivyo hivyo, iende tu yenye itaenda.
Mm.
Wewe usituke na midomo ya watu ama venye watafikiria, hiyo ni yao.
We.
Iko hivyo. Mi naona tu yako sawa. Kama ni mbaya ni mbaya.
Na wewe?
Mi nishamlike, nishampenda sasa. Kama Rehema alienda majuu, si ako huko atakuja na mzungu.
Wa, watoto. Mimi kuna yale mambo mtu anionyesha katika hii ulimwengu.
Ya we auntie na wewe.
Hey.
Si unacheza chini. Kwani amenijulia hapa, tulijuliana huko nje.
Kwani
Nani atajua tumejuliana hapa kwa nyumba? Si sasa tuko hapa tukiwa watatu.
Wewe si utaambia uncle hujui kwenye walijuliana huko, walipatana huko.
Na wakati wa kukuja kutembea juu sasa wewe una wazazi, mimi ndio najulikana kama mama yako.
Sasa mimi ndakuja nilete boyfriend wangu. Sasa ile nikikuja mshtuke, aya, kwani ni Ben ule wa Rehema? Sasa sitakuwa hivyo auntie, na wewe cheza chini.
Mimi siwezi wakataza.
Mm.
Ila kitu naweza waambia, mimi sitaki aibu kama zile zilikuwa na Rehema. Na kwa sasa bado wacha nishukuru Mungu sababu ile uhusiano nilikuwa nayo na mama yenyu nilishindwa venye ikaisha. Wazazi wako nilikuwa ninawapenda.
Mm.
Na kama Mungu ndiye anaweza kuwa ameamua hiyo uhusiano uendelee, sitaingililia. Bora tu wewe utajua venye utajieleza kwa wazazi.
Mm.
Juu mimi saa hii sina la kusema. Sisemi kitu.
Na si alienda akaharibu ndoa yake yeye mwenyewe aliharibu na akaenda majuu.
Mimi sisemi kitu. Rehema aliharibu.
Sasa akienda majuu tujue ata take how long, na mie hawezi rudi kwangu,
Na miaka inasonga.
na miaka inasonga, unaona, naendelea kuzeeka nikiwa bachelor.
Wa
Maadhi na mali ni hii hapa, mali safi. Naona tu hii imekomaa, si kama Rehema, mtu wa kierere.
hiyo maneno ni ngumu. Lakini nyinyi mkiendelea mtakuja kuniambia venye mumeona
Si ati venye tumeona,
ama venye mumepanga.
si ati ni venye tu.
Sababu unaona mumeonana tu, mumeonana hata kama mumeonana mna siku mingi kama mumeonana.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kwanza msomane alafu mkuje kunipea majibu.
Majibu.
Alafu nikuambie huyo John na yeye alikuja.
Mm.
Sikukuambia.
Mbona sijawahi muona huyo Joy mnashinda kusema?
John alikuja kutafuta Rehema.
Mm.
Akakuja akapata dada ya Rehema ule mkubwa. Tena ameanza kubeba dada ya Rehema. Na kuambia huyo mwanaume si ni kichaa.
Kwa hiyo laana ako nayo ama ni nini?
Mimi huyo mwanaume sijui ni nini na kuharibu ndoa za watu na kuharibu mboma yangu. Huyo mwanaume amefanya na nikae maisha ingine ya kuchanganyikiwa. Nilimwambia kwangu nisirudi kumuona. Ameharibia Rehema tayari mboma, tena ndio huyo kwa dada ya Rehema mkubwa. Hata angalii umri.
Hey!
Ati nataka kuongea na sister Rehema kwenda pale wametembea, naenda kumkuta tena anamwambia ati anataka kumuoa.
Mm. Mm.
Nikamwambia iwezekani.
Hao John sijawahi muona. Hebu akikuja siku moja unipigie nikuje.
Nitakuja kukuita umuone.
Naweza taka nione hiyo sifa huyo John nasikianga John.
Sawa, mwacha mimi niamke nitafute ile kitu Muthoni atakula, sawa?
Mhm. Okay.
Sawa.